Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana ambako niko na Bana Ponga Filamu hapa mazoezini kwao, na nimekuja kupiga nao story tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ngoja tuanze na salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
Ah, safi.
Inakuaje?
Ah, kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Ya, anaitwa JXG James Mjeda wa Kambo.
Mjeda. Na kwa nini wewe ulipenda kujiita Mjeda labda?
Ya, kwa sababu najikubali mimi mwenyewe.
Ndio.
Ya.
Hapa Bana Ponga una muda gani labda?
Ya, sijakuwa muda mrefu ila na muda mfupi tu hapa kwenye Bana Ponga.
Kama miezi mingapi?
Siwezi nikahesabu, inaweza ikawa hata miezi 3, 4, 5.
Ndio.
Ya.
Na yupi alikusababisha uje hapa kwenye Bana Ponga labda?
Ya, anaitwa Director Zen.
Ndio.
Ya.
Alijuaje kama unaweza?
Ya, alinikubali ndio maana aliniita kwenye Bana Ponga filamu.
Ndio.
Ya.
Awali ulikuwa unafanya kazi zako mwenyewe labda?
Aka nilikuwa bado sijawahi kufanya kazi yoyote ili kuhusu filamu.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na malengo yako ni yapi kwenye filamu labda?
Ya, malengo yangu niwe msanii mkubwa na mimi nitambulike.
Ndio.
Ya.
Na unajua unatambulika kwa njia gani labda?
Nasemaje?
Utatambulika kwa njia gani labda?
Ah, kwa njia tu ya kujiboresha, napiga mazoezi, alafu baadaye ndo nitakuwa msanii mkubwa.
Ndio.
Ya.
Neno moja tu kwa mashabiki zako kwa muda huu.
Yaani mashabiki wangu wavumilie kwa sababu bado ndo najenga kipaji. Yaani kisha kuwa na kipaji kikubwa, hao wenyewe watafurahi.
Ndio.
Ya.
Okay, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Apoa, niko fresh.
Inakuwaje? Unaitwa nani?
Naitwa Epala Ngoma Vyekabea 80 ans figure au 16 mois de Congolaise.
Vie kwa Kiswahili wanahitaji.
Mimi najua Kifaransa.
Vie kwa Kiswahili wanahitaji.
Sijakijua hiyo vyeo mkiswahili.
Kwa Kifaransa inakuwaje labda mtu akisema vie?
Yaani iko kama ule jamaa hivi.
Ule jamaa. Okay, vizuri sana. Na wewe hapa una miaka mingapi au miezi mingapi hapa kwenye Bana Ponga?
Ana miezi 6.
Na miezi 6. Na ndani ya hii miezi 6 ushaona nini ambacho kinaweza kukufanya wewe uendelee kwenye sanaa?
Nimeona tu vitu vingi.
Ndio. Na ni yupi ambaye alisababisha wewe uanze kuigiza hapa kwenye Bana Ponga?
Mi mwenyewe ndio
Wewe mwenyewe. Ulikujaje labda?
niliona wanaigiza nikatamani na mimi kwa sababu najua na mimi na uwezo wa kuigiza.
Ndio.
Ndo nikatamani, nikaenda nikawaomba na ndo nikajiunga na kundi hili.
Ndio. Hivi hapa unapata hela ya sabuni?
Ipo.
Ipo. Hivi wewe unaendaga shule?
Naendaga shule.
Huoni kama kuna utofauti wa mwanafunzi kama wewe na sanaa, kuna utofauti mkubwa?
Kuna tofauti lakini mimi napigania kiangu kipaji.
Unapigania kipaji, huoni kama masomo ni muhimu kuliko kipaji?
Vyote naenda kwa pamoja kwa sababu mimi nikisoma nafuata kwanza masomo. Hivi tuko konje nafuata kwanza nini? Sanaa.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unakuwa unafanya kwenye konje tu, mbona sisi tuliona unaigiza wakati mnasoma?
Nilikuwa naigiza kwa sababu nilikuwa napenda na ndo nilikuwa naanza.
Ndio.
Hivi nishakawia kidogo nikianza soma, yani nikitoka ndo nitaweza anza kuja huko.
Ndio. Hivi ni director yupi ambaye mko naye unamfurahiaga sana?
Yani wote ndio.
Wote. Yupi kati ya wale unamkubali sana sasa?
Lomsi baba.
Lomsi.
Baba
Ndio. Na inakuwaje sasa wewe? Hapa ushawahi kuongea na bosi labda wa Bana Ponga filamu?
bado.
Kwa nini sasa wewe unafanya kazi hapa na ni mtu mkubwa sana kwenye filamu afu unashindwa kuwa na connection na bosi?
Yani simu kubwa sina.
Ndio.
Siwezi ongea naye kwa sababu simu zangu za kidogo hakuna WhatsApp.
Ndio.
Ndio hivyo.
Hivi unaweza kujua kutaja namba yako
Namba yangu naijua.
akilini?
Ndio.
Taja tatu tu.
3 0 7 5 tayari 3 zishana.
Okay, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani labda?
Najiamini.
Idi Amin. Mambo anasemaje mzee?
Ah, mambo yako shwari kidogo tu.
Ndio. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao tunawapenda sana kwenye filamu. Tumekuona sehemu nyingi sana. Ni kipi ambacho unajivunia ukiwa kwenye filamu labda?
Kuwa kwenye filamu kitu ambacho najivunia ile sini yangu nilioipewa na nataka nifanyie haki, nitendee haki kweli, ili watu wakiniona waseme kweli huyu anaweza.
Ndio. Ndio. Ni sini za aina gani ambazo unazipendaga sana wewe?
Yeah. Yaani siwezi sema kwamba eti mimi kuna sini ambayo naipendaga, hapana.
Ila inategemeana na sini ambayo director atainipa, na ndo nitajaribu kuifanyia mazoezi afu mwisho wa siku naifanyia haki kama anavyotaka yeye.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na una miezi mingapi labda unaanza kuigiza au miaka mingapi?
Da. Kwenye miaka bado.
Ndio.
Mi ni mwanafunzi ndio, lakini kuna kazi baadhi ambazo nilikuwa nazifanya, maana nilikuwa napenda zaidi sana kujishughulisha na makundi ya igizo igizo.
Ndio.
Sasa nilivyoona kuwa sina kundi, ndo Bana Ponga ikaanza, na nikaona ni bora nije nijiunge na Bana Ponga tu kwa pamoja.
Ndio. Una miezi kama 4.
Hapa kwenye Bana Ponga 7.
Ndio. Miezi kama 7.
Yeah.
Na ni kipi na ulijujuaje wewe kwamba unaweza kuigiza labda?
Kwenye igizo labda mimi niseme tu mtu ajuagi, maana hakuna mtu ambaye anakuwaga na kipaji. Kipaji ni mazoezi, na kwenye mazoezi hapo ndo unajijengea kipaji chako.
Ndio.
Yeah. Basi ilikuwa ni kipindi fulani, ilikuwa ni mwaka 2022, 2020 ya 2020 nilikuwa shuleni pale.
2000.
Kuna tamasha ambayo ilikuwa inaendelea shuleni pale la wanafunzi. Sasa walikuwa wanafanya michezo tofauti, dance, nyimbo na igizo pia zikiwemo na poem. Basi ndo nikapendelea zaidi sana kuangalia igizo. Nilivyoangalia igizo, kuna msanii fulani pale anaitwa Placide, alikuwa amecheza sini fulani hivi. Sasa ile sini kiupande wangu mimi nikaona jetendea yake, hapo nilikuwa bado sijaanza. Nilivyoona jetendea haki, kwa maana mimi nafuatilia movie sana za Tanzania, nikasema basi huyu mtu mbona anaharibu hii kazi. Ndo nikaona mwisho wa siku acha na mimi nijiunge kwanza na lile kundi la pale shuleni, maana nilikuwa bado nasoma. Nikaona acha tu nijiunge na lile kundi na nianzishe na mimi igizo yangu, niangalie kama naweza nikaja kumkosoa yule mtu ambaye alikosea ile sini.
Ndio.
Yeah.
Na una neno gani tu labda la kuwaambia mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako mwaka huu labda?
Yeah, mashabiki siwezi nikasema labda wategemee kutoka kwangu, maana kazi sio ya kwangu peke yangu, hapana. Labda mimi niwaambie tu wazidi kufuatilia Bana Ponga, na sio hapa tu kwenye ma studio nini, waifuatilia hadi YouTube Bana Ponga Film, watu subscribe, wazi support kazi zetu, na hapo nitakuwa nimewashukuru sana, maana kazi ya kempu ndo kila kitu kwetu na support yao ndo muhimu kwetu.
Ndio.
Yeah.
Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Inakuaje?
Salama.
Unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Michael Verati.
Michael Verat.
Yeah.
Okay, na ni kipi ambacho kilikusababisha wewe upende labda filamu labda?
Kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kuona wasanii ambao wanajitahidi sana kujituma sana kwenye sanaa, na mimi nikatokea kupenda sana.
Ndiyo.
Yeah.
Ni yupi ambaye unamuona anajituma sana ambaye alisababisha wewe naye kuingia kwenye sanaa?
Ambaye alisababisha ni Lomsi Baba.
Lomsi Baba.
Yeah.
Na ni kipi ambacho anakushauriaga labda?
Kitu ambacho ananishauriaga nijitume sana kwenye mazoezi.
Ndiyo.
Aha.
Na unaendelea kufanya mazoezi kama kawaida?
Kama kawaida yangu tu.
Ni msanii yupi ambaye wewe unamwonaga anafanya vizuri kwa kundi lenu labda?
Kundi letu.
Ndiyo.
Ni wengi tu.
Ndiyo. Okay. Na una malengo gani labda na filamu wewe?
Malengo yangu ni mimi nijifunze kwanza kuwa msanii mzuri na nijifunze kabisa, nikijua basi lengo langu ni niwe msanii mkubwa.
Ndiyo. Msanii mkubwa.
Yeah.
Na kwa kule kuwa msanii mkubwa, labda una neno gani la kuwaambia mashabiki zetu hapa?
Mashabiki zangu nitaanza kuwaambia wazidi kufuatilia tu movie zetu, waone kazi zetu ambazo tunatumika.
Ndiyo.
Yeah.
Kule kwenye movie ya Bopelepele wewe uliitwa nani labda?
Kule niliitwa Michael Verati.
Kama jina lako vile vile.
Ndio.
Kwa nini wewe ukutaka kubadili jina?
Niliona afadhali nianzishe kwanza na hiyo jina afu ingine itafuata baadaye.
Ndiyo. Basi waambie mashabiki zetu wa Eladi TV wasisahau kusubscribe channel yetu.
Aje?
Wasisahau kusubscribe channel yetu mashabiki wa Eladi TV.
Washabiki wa Eladi TV, msisahau kusubscribe channel yetu.
Okay, asante sana. Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Esperance.
Esperance. Hapa kwenye Bana Ponga una miezi mingapi labda?
Sio miezi mingi sana, na miezi kama miwili au mitatu hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Na ni changamoto gani unakutana nazo labda hapa kwenye mazoezi na kwenye movie ambazo mnazifanya?
Mimi sijaona changamoto yoyote ile kabisa.
Ndiyo. Na kwa upande wa nyumbani labda?
Upande wa nyumbani tuko sawa.
Mko sawa. Na tunazoea sana kwenye familia zetu sisi kunakuwa na kuwakataza wanawake kufanya mambo ya filamu. Wewe labda kwako inakuwaje?
Ni kweli na mimi ilikuwa hivyo hivyo, ila mama aliniruhusu mpaka sasa hivi naigiza.
Ndio, anajua kama unaigiza. Na mwanzoni alikuwa anakuambia nini labda wakati unaanza kuigiza?
Hakuwa ananiambia chochote, ila alikuwa ananikataza tu nisiigize.
Ndio.
Ila nilimuelewesha akanielewa na mpaka sasa hivi naigiza.
Ndio. Na ni kipi ambacho unajivunia wewe labda utakuja kukifanya hapo mbeleni kwenye sanaa yako?
Mimi najivunia na malengo na sanaa yangu. Nahitaji niwe msanii maarufu sana na mimi nikuwe kama wakina Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, na mimi na imani nitafika mbali.
Ndio. Na ni kipi ambacho wewe ukiwaga unaigiza unasemaga da, hiki kikitokea mimi nakuwa natoka kwenye mood labda?
Hamna chochote, walisemaga msanii hana sini.
Ndio.
Mimi sini yote ile wananipa najaribu, nikiweza basi.
Ndio. Ila kuna zile ambazo ni ngumu, unasemaga hizi nawezaga lakini nakuwa nimetumia nguvu nyingi.
Hazikosagi ila najitahidi.
Ndio. Na ni kipi ambacho labda wewe unaweza kumwambia director wako kwa muda huu?
Mimi naweza kumwambia tu asiwe na hasirika sana wasanii, maana kwenye kazi kuna changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo asiwe na roho fupi la kukasirika sana.
Ndio. Vizuri sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice. Mbona kama sauti kinyonge vile?
Hamna, ndo sauti yangu ya.
Sauti yako kweli. Ni una miezi mingapi hapa labda Bana Ponga?
Da, sijui hata na mwezi.
Ndio. Umejiunga hivi karibuni. Na ni kipi kilichokusababisha wewe ujiunge, labda kwa sababu ya filamu yao ya Bopelepele ama vipi?
Mi bado mgeni. Mi nilifurahia tu na mi nijiunge, ndo maana niko hapa hadi saa hii.
Ndio. Na lakini kipi kilichokusababisha sasa ujiunge? Labda uliona kazi zao huko na mambo mengine, labda ulisikia sifa zao mtaani.
Nilipenda sana hii kundi maana bado mpya.
Ndio.
Ndo kitu ambacho kimenisababisha nijiunge nao.
Ndio.
Ndo hivyo.
Watu walisema kwamba hii kundi bado ni mpya na inatoa hela nyingi, ndio maana wewe ulikuja.
Mi hata sijui kama wanapokea.
Ndio.
Nilijiunga tu sababu nilifurahia na mimi nitaka niwe umoja wao.
Ndio. Hivi filamu wewe unaitegemea itakupa nini labda kwa hapo mbeleni?
Ya, nataka niwe tu na mvuto, nivume kama wakina Hamisa Mobetto, sijui wakina Zuchu, ndo hivyo.
Okay, vizuri sana. Na ni kipi ambacho labda wewe ukiwaga unaigiza labda unasemaga la, na mimi nikiigiza kitu fulani nitakuwa niko vizuri?
Mimi napenda tu niigize sababu na mimi nivume kama wakina Folo. Napita mtaani watoto wananifuata, sijui da Beatrice yule anapita, vitu kama hivyo yani.
Ndio. Na zile sini sasa za mapenzi wewe unazipendaga sana?
Nazipendaga.
Ndio.
Ya, kama director anatufundisha vizuri na ni lazima nipende.
Ndio.
Siwezi nikachukia.
Ndio. Na ni kipi sasa unaweza kuwa na cha kumwambia director wetu Lomsi kwa leo labda?
Ya, mimi naweza nikamwambia tu awe mvumilivu katika wasanii.
Ndio.
Maana katika usanii kuna changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kuna wadharau, kuna wenye kuwa na heshima, ndio hivyo.
Ndio.
Yaani awe tu mvumilivu.
Ndio.
Ndio kifupi hicho.
Ni kipi ambacho Lomsi ashawahi kukuambia ukasema hichi nitakiweka moyoni mwangu mpaka nitakapofikia malengo yangu ya sanaa?
Ni vitu vingi tu ameshawahi kuniambia na vyote navipenda.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Waambie tu neno moja tu mashabiki zako kwa muda huu.
Naweza nikaambia mashabiki zangu wazidi tu kunishabikia na kunipenda na kupenda kundi la Bana Ponga.
Ndio. Ndio.
Ndio hivyo.
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Salama tu.
Naitwa nani vile tena?
Master T.
Master T.
Yeah.
Kuna kitu ambacho mimi nakipendaga kutoka kwako. Unajua ni nini?
Labda unitaarifu ndo nitaweza kujua kwa sababu mi sio masiwa kujua kitu kilicho moyoni mwako.
Ndio. Vizuri sana. Bana Ponga, hapa una miezi mingapi?
Bana Ponga tokea nianze, tokea mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 8 nipo hapa.
Ndio.
Miezi 4.
Miezi 4. Na ni kipi ambacho kinakufurahisha kutoka kwa wasanii wenzako?
Mimi napenda wasanii wana moyo, tunajituma, zoezi tunaifanya kwa bidii na kazi tunajitolea. Inanifurahisha sana hicho kitu.
Katika kazi zote ambazo ushafanya Bana Ponga, ni kazi ipi ambayo unaipenda sana?
Nisiwe mnafiki. Mimi nimefurahia sana hii kazi ya
Bo.
Bo pele pele. Mimi sijui Kibembe ndio nilikuwa najitahidi hii bo pele pele. Ni kazi tu mpaka mashabiki wenyewe watapenda tu.
Ndio.
Imenikosha sana.
Ndio. Na mle tulikuona umeigiza kama comedian.
Ipo vizuri.
Ni kipi ambacho unajivunia wewe kwenye kazi yako?
Uwezo wangu tu wa komedi ambao ninao.
Ndio. Na hivi ushawahi kupata labda zawadi yoyote kuhusiana na komedi zako labda?
Ndio.
Na labda ushawahi kupita sehemu ukawa naongelewa ule dogo kazi yake ya comedian anafanya fanya mambo ambayo hayaeleweki?
Sijawahi kupewa hizo sifa, lakini napewa tu shukurani. Hongera dogo, unajitahidi kwenye kasti zote wakikupatia unafanya vizuri.
Ndio.
Nafurahia sana.
Ndio. Na labda ushawahi kukutana na mtu akasema wewe hujui?
Sijawahi.
Ndio.
Na mimi sio maji, siwezi pendwa na kila mtu. Nikikutana na ambaye ananiambia mimi sijui, inatokana kwa sababu maji ndio inapendwa na kila mtu.
Ndio.
Yani anikubali.
Ndio. Na ni yupi ambaye unamuona hapa kambini anafanya komedi kama wewe labda anafanya vizuri?
Mimi najiita Master T na nakuja kwa mfumo wangu, hakuna ambaye anafanya kama mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi nakuja binafsi.
Hapa kambini kuna makomedian wengi, unawafahamu wangapi?
Namfahamu Nepa Nepa, namfahamu Johnny anaigiza kama Jackson, namfahamu mshikaji wangu kipenzi Gatuso.
Ndio.
Ndio nawafahamu tu hao. Na mimi mwenyewe pia Master T.
Ndio. Umepewa tunzo, tukiachana na wewe ushapewa tunzo yako. Kuna tunzo moja hapa ambayo unatakiwa kuwapa watu wawili, ambako yuko Nepa Nepa na Gatuso, unampa nani?
Master T.
Ushapewa tunzo yako. Kuna tunzo moja inatakiwa kugawia watu wawili, tukiachana na wewe, kuko Gatuso na Nepa Nepa hapa, unampa nani hiyo tuzo?
Mimi sio mnoko.
Ndio.
Tunzo iwepo hapo afu ndo nigawe.
Hivi sasa tunafanya mfano unayo mkononi kwamba ni hii hapa sasa, mpe mmoja kati ya watu wawili ambao wako hapa. Huyu hapa ni Gatuso na huyu hapa ni Nepa Nepa.
Wakija wote wawili hapo, yupi ambaye atafanya kazi vizuri ndo nampa, nisigawi.
Kwa wewe unagawa kwa kazi zao, uzijui. Uzijui kazi zao.
Unasema ni tunzo, na tunzo inabidi mshindi aonekane hadharani. Na wakipigana hapo naona bingwa na ndo nitampa tunzo. Siwezi sema nitampa Nepa Nepa wala nampa Gatuso, ila nione ushindani wao.
Ndio.
Ndio
Kwa lipi labda kama hujui kazi zao ama unazizoea kazi zao?
kitu ya tunzo inatokana na ushindani, na ndio maana naongea
Kazi moja ya Gatuso ambayo unaikubali sana.
kazi.
Ndio.
Amefanya vizuri kwenye Bopelepele, amefanya vizuri.
Na kazi moja ya Nepa Nepa ambayo unaikubali.
Unajua sitaki kwanza masuala ya kuniuliza Nepa Nepa, kwa sababu ukiniuliza Nepa Nepa ile inakuwa ni unoko.
Kwa nini hujui kazi zake?
Kwa sababu nasikia tunzo ya kambi ya mchekeshaji anao, kwa hiyo natafuta kitu gani?
Ndio. Kwa moja kwa moja umeshampa. Na tukubaliane na hilo. Na neno gani tu ambalo uko nalo kwa muda huu unaweza ukamwambia Gatuso sasa kama mwigizaji mwenzako?
Nampa tu hongera na afanye kazi kwa bidii ili atimize ndoto yake wala malengo.
Ndio. Neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia Master T kama Master T.
Nawaambia hivi, namba watanipa wenyewe kwa sababu wananikubali, na sitaki kupewa namba eti nijipe mimi namba 1 wala namba 2, ila kwa kazi yangu na kazi gisi haifichiwi watanipa namba wenyewe.
Ndio, tunakupa namba 10 mzee. Unakuwa Messi.
Nitaichezea kama ni 10, lakini na hakika namba mpaka 1 nitaifikia.
Hadi moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka kuwa namba 1 golikipa nini?
Namba kwenye komedia, wewe unasema unanipa 10, mwingine atanipa 9, mwingine ananipa 5. Mpaka 1 nitaifikia kwa kazi.
Ndio, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Ah, safi.
Inakuaje?
Hapo kabisa.
Jina nani tena mzee?
Naitwa Gaston Villa.
Gaston Villa ni mmoja kati ya watu ambao nakukubali sana hapa kwetu, na ni movie nyingi nimeona umecheza na umenifurahisha. Ni kipi ambacho wewe kwenye movie zako zote unaonaga kwamba hichi hapa nilikifanya lakini sijakitendea haki labda?
Ha, hakuna.
Ndio.
Sijawahi kufanya kitu hicho kitu nione bado bado.
Ndio. Ndio. Na ni kipi ambacho kilikuvutia wewe sasa kujiunga na Bana Ponga?
Yeah. Kwanza niseme mbele ya yote, vipo vitu vingi sana, lakini mimi kuja Bana Ponga kuna mtu kanipatia connection mpaka nifike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wapo ni watu wawili, kuna Oscar na Mary Mita.
Ndio.
Hao ndo walinipa dili kwamba kuna kundi, na nilivyokuja kuperform nikaonekana nimeperform vizuri, so nikawa direct nimejiunga na Bana Ponga.
Ndio.
Yeah.
Na huku Bana Ponga wanasema wanatoa milioni 2 kwa mwezi mzee. Hivi ushawahi kugawia mayatima milioni 1?
Hapana, hizo ni skendo tu.
Ndio.
Yeah.
Na tulisikia kwamba unagawia sana mayatima pesa, ile pesa unaitoa wapi?
Ni uongo.
Ndio.
Sidhani kama ipo hiyo.
Ndio. Na ni kipi ambacho wewe ukitaki kutoka kwa sisi mahosti labda tukiwa tunakuuliza?
Mambo ya mahusiano ya mapenzi kwangu mimi wasitaki kabisa.
Kwa sababu umetendwa sana mzee.
Inawezekana lakini sipendagi.
Ndio.
Yeah.
Na kwa nini upendi sasa, na kila mtu ameumbwa kwa ajili ya kuumba wengine?
Huwa sitaki kwa sababu ni maisha yangu mimi.
Ndio.
Yeah, ukija kuniuliza swali kama hilo, yani mimi huwa sitaki na siwezi nikajibu.
Ndio.
Yeah.
Ni neno gani ambalo unamwambia Director A sasa hivi labda?
Director A namwambia kwamba nifanye niwe mtu zaidi.
Ndio. Ndio.
Yeah, niwe mwigizaji mkubwa.
Ndio.
Yeah.
Na ikitokea sasa wewe unaambiwa hivi Director A ni mtu wa aina gani, wewe unaweza kumweka kwenye aina gani labda ya watu Director A?
Director A kwanza ni mtu ambaye namheshimu sana, maana mpaka mimi naitwa Gaston Villa, na yeye pia na mchango wa kuchangia.
Ndio. Ndio.
So huwa namheshimu sana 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 sana.
Ndio.
Yeah.
Watu wanasema Director A ni mtani sana. Kuna ukweli ndani yake?
Yeah, ni mtani lakini sio sana.
Ndio.
Lakini pia kuna muda anakuwa serious.
Ndio.
Unajua huwezi ukawa serious asubuhi paka jioni, na huwezi ukawa na utani asubuhi paka jioni.
Ndio. Ndio.
Vyote lazima viwepo. Yeah.
Vizuri sana. Na katika movie zako zote sasa tuambie movie ambayo unaikubali, hata kama leo tukikwambia nenda ufanye mashindishano sehemu, utapeleka movie gani ambayo unaikubali umecheza vizuri?
Mi nakubali movie zote.
Ndio.
Yeah, nikianza na Usaliti, nilifanya My Talent is My Job.
Ndio.
Nimefanya Bana Ponga, Bopelepele, Boshikana.
Ndio. Ndio.
So ni movie ambazo mimi nazikubali, nilifanya vizuri.
Ndio.
Ndio.
Moja ya kupeleka kwenye kuchukua tunzo sasa ni ipi?
Bopelepele.
Ndio.
Yeah, ndo nachagua.
Ndio.
Ndio.
Na ni kipi ambacho kimesababisha uchague Bopelepele labda?
Kwanza kutokana na story na director ambaye ametudirect, so alituweka kwenye mood tukawa serious na kile ambacho tuna perform, na ndo maana naweza nikaichagua.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Neno moja tu kwa ajili ya wale ambao labda wanataka kujiunga na kundi ya Bana Ponga Film, unaweza kuwaambia nini?
Naweza nikawaambia kwamba ikiwa na ndoto, maana hapa tuna ndoto Bana Ponga, tuna ndoto za kufikia malengo yetu huko mbeleni.
Ndio.
So kwa yote ambayo yupo serious na kitu chake na kipaji chake cha usanii, aje, tunamkaribisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda kuna hela yoyote ya kuchangia?
Ela.
Ndio, ili kuja kujiunga na kundi.
Sidhani bado hatujaweka mkataba wa pesa.
Ndio.
Maana hapa tunakaribisha vipaji, hatuweki pesa mbele.
Ndio.
Tunaweka kwa yule ambaye ana malengo. Ukiwa na malengo na topic za mbeleni, karibia.
Ndio. Ndio.
Yeah, lakini kama huna malengo Bana Ponga, kiukweli hatukuhitaji.
Ndio.
Ndio.
Waambie tu mashabiki zetu wa Eladi TV wasisahau kusubscribe channel yetu ya Bana Ponga Film.
Nawaambia mashabiki wetu wa Eladi TV, msisahau kusubscribe channel yetu ya Bana Ponga Movies Camp.
Ndio. Okay, vizuri sana.
Asante.
Brother, mambo vipi?
Ah, safi.
Unakuaje?
Ah, safi.
Unaitwa nani tena?
Oscar Papa.
Os.
Oscar Papa.
Okay, vizuri sana. Ni mmoja kati ya watu ambao unaweka dread nzuri sana. Hivi hujawahi kukutana na comment za kwamba unajaribu kuweka mambo kama haya?
Ah, zipo nyingi tu.
Na kwa nini wewe mtu mzima na mtu ambaye unafanya vitu vizuri na mwenye jina lako nzuri unabaki unafanya vitu ambavyo sio vizuri labda kwenye jamii?
Ah, amna, sio kwamba eti sio vizuri, ni mtindo tu, mtindo tu, mtindo. Kuna watu wengine ambao wanashivia vipara, yani tu ni mtindo yani.
Unajua mwigizaji ni kioo cha jamii.
Ni kweli ni kioo cha jamii.
Ndio, hivi mtu akikuiga hivi si unaona ameharibika?
Ah, sidhani, sidhani, lakini kama inahitajika nisheviwe, naweza nikasheviwa tu.
Ndio. Ndio. Na watu wanasema mtu akiweka hivi unakuwa unaashiria kuvuta bangi ama kilevi chochote. Wewe unaichukuliaje labda?
Hapana, hapana, sio kila mtu ambaye anaweka dread ndo anavuta bangi, hapana.
Ndio. Lakini ni mitindo ya vuta bangi.
Hapana, sio mitindo ya vuta bangi.
Kweli?
Ni kweli.
Hivi unaona mapasta wengi kanisani wana nywele kama hizi?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Ah, mimi sidhani kama kweli, yani mimi tena bado nasisitiza kwamba sio kila mtu ambaye anaweka dread ndo anavuta bangi, hapana.
Vizuri sana. Na moja kati ya kile ambacho umeshakifanya Bana Ponga ni kipi ambacho unakifurahia sana?
Ah, mimi vyote tunavifurahia.
Ndio.
Na kwa nini sasa wewe ufurahie vyote? Kuna vitu ambavyo labda watu wakikutana na wewe wanakutoleaga comment kitu fulani hujakifanya vizuri, labda ni kipi?
Unajua kila mtu anakuwa na maoni yake. Unaweza ukafanya kitu, sio kila mtu ndo anaweza kafikiria labda ni kizuri. Wengine wanaweza kafikiria ni kibaya, wengine wakafikiria ni kizuri. Yeah.
Na ulipataje connection sasa wewe labda ya kuwasiliana na mabosi wa Bana Ponga Filamu labda?
Kuwasiliana na mabosi?
Ndio.
Hapana, sijawahi kuwasiliana na mabosi mimi.
Na kwa nini unaishi kwenye kundi afu hujui bosi wako?
Mimi namjua bosi wangu lakini sikuwa na mazoea sana kuwasiliana naye.
Na kwa nini labda?
Sipendi tu.
Okay. Na uoni kama unaweza kuwa na cha kumshauri bosi labda?
Hapana, siwezi nikamshauri bosi chochote kile.
Kwa nini labda?
Siwezi tu.
Na kwani bosi awage anashauriwa?
Wa kumshauri wapo lakini sio mimi. Mimi ni msanii tu wa kawaida tu.
Ndio. Na labda ushawahi kufikiria siku moja labda kuwa msanii kama mimi?
Kama wewe?
Ndio.
Hapana, mimi mwenyewe najifikiria mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe na malengo yangu. Sio siwezi nikakaa nikamfikiria mtu mwingine, hapana.
Ndio. Ni msanii yupi ambaye unamkubali sana hapa nyumbani?
Hapa nyumbani najikubali mimi mwenyewe tu.
Wewe tu.
Yeah.
Tukiachana na wewe sasa, mtaje mtu mwingine ambaye anakufuatia wa pili hapa kambini.
Wa kunifuatia wa pili, sidhani kama yupo, na kama yupo basi ni hivyo, lakini mimi sijuagi sana hao wasanii wa kambini.
Ndio. Una neno gani labda la kuwaambia wasanii wengine wa kambini sasa?
Mimi neno la kuambia tu wapambane tu, kila mtu apambane na njia yake. Ni hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje mzee?
Atupo yani.
Wewe ni kama mzazi tu hapa, na ni kipi ambacho labda unawashauri hawa watoto wetu hapa kwenye filamu labda?
Unajua mimi kwenye hili kundi nimeunda hii kundi toka mwaka wa 2020, nani mwaka wa 2019.
Ndio. Ndio.
Sasa tulikuwa na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Lakini kufika huu mwaka wa 2022 nikaona kwa sababu kundi ilikuwa inakufa, nikaona acha niamshe tena kundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaamsha kundi, nikakusanyisha wasanii na tukapata manager.
Ndio. Ndio.
Alafu tukafanya kitu cha kwanza Boshikana, tukaingia kitu cha pili Bopelepele.
Ndio.
Ila shauri ambayo mimi nakuwa na shauri ya wasanii wetu ni kuambia tupende kazi sana.
Ndio.
Tusipende sifa ila tupende kazi.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu sifa zinatuma mtu ndio anajulikana, lakini sifa nyingi tena zinaleta hasara.
Ndio.
Si kwa kuangalia unafikiria mimi nishavuma sana, mimi najulikana sana.
Ndio.
Kesho kesho kutwa kwa sababu ya kujulikana sana unaanza kujipandisha kama gisi wasanii wengine walivyo hapa kambini.
Kujipanda. Ndio.
Sasa gisi wasanii walivyo tusiwe vile, ni must tujishushe ili tupate kujua sana, kwa sababu tulimuita Brother A, tulikuwa na Loms.
Ndio. Ndio. Ndio.
Loms ndio alitupushi kabisa na kutupatia zimoja serious zake.
Ndio.
Loms akajiuzuru, tukaita Brother A.
Ndio. Ndio.
Kwa ufundi wa Brother A najua atatufundisha hadi kabisa tueleweke. Yeah.
Vizuri sana. Na ilikuwaje sasa mzee, wakati mnapata mameneja labda walikushauri nini wewe kama mzee wa kundi labda?
Unajua meneja wangu ambaye mimi namfahamu ni kijana kama mimi tu, aliniambia kazi inabidi ipate mtu mwenye, manake mtu ambaye ana bidii.
Ndio. Ndio.
Ukipata watu wa bidii na kazi itaenda mbele. Ukipata watu ambao hawana bidii unaua kazi yani.
Ndio.
Kwa hiyo fanye nguvu upate watu wenye bidii ili na sisi tuonekane. Lakini nina imani na nina furaha sana tena, napongeza wasanii wangu. Waendelee yani juhudi kama hizi wasizikate yani, kwa sababu wanapoonga leo tuishakuwa ulimwenguni mzima tunajulikana yani. Hata tukingaliki wachanga sana ila tunajulikana ulimwenguni mzima. Hata Marekani unasikia simu mara na ringi, oh sijui msanii wako fulani sijui. Sasa hakuna kila kitu ambacho nitakuwa nawaambia wenyewe, ila ni kuvumilia tu moyoni mwangu, na sifa zinaenda na makomenti. Wale wabaya wetu watatukomenti vibaya, wazuri wetu wanatushabikia vizuri yani.
Ndio. Neno moja tu la kuwashauri vijana ambao uko nao kwenye kundi labda.
Neno la kuwashauri vijana wangu ni kusema eti Vijana wawe makini na wawe bidii, wasifate maneno maneno ya watu, unaona, na tupendane, tuwe na umoja. Hata tukipata watu ambao wanatuingilia kichini chini, sisi tuwe umoja tu, tusiachane, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, matengano ni dhaifu. Ndiyo.
Okay. Asante sana kwa muda wako. Brother, mambo vipi?
Asafi.
Naitwa nani labda?
Naitwa Milito Kaskira Kevin.
Kevin Boy.
Yeah.
Na inakuwaje mzee?
Asafi.
Moja kati ya watu ambao mimi siwakubali sana hapa kwenye hii kundi ni wewe. Hivi unanichukuliaje labda?
Kawaida kwa sababu sio kila mtu anapendwa, yani mtu hawezi pendwa na watu wote yani.
Ndio.
Yeah.
Na wewe unafikiri ni kipi ambacho mimi naweza kuwa nakufikiria labda kama sikupendi?
Mimi sifikiri chochote kwa sababu sikulazimishi au siwezi lazimisha shabiki anipende yani.
Ndio.
Ananipenda mwenyewe kwa kazi yangu ambayo ninayotumika.
Ndio.
Yeah.
Katika kazi zako zote ni ipi ambayo unaikubali sana, labda inaweza kanishawishi na mimi nikakupenda labda?
Ya Bopelepele.
Ndio kazi ambayo unaikubali sana.
Sana sana tu kabisa.
Ndio. Na ni kipi ambacho wewe huwezi kutaka kukiona labda kinafanyika ukiwa location?
Hakuna kwa sababu kila kitu nakipenda yani.
Ndio.
Yeah, wakinipa kitu fulani nakitumikia haki.
Ndio.
Yeah.
Ni neno gani ambalo la mwisho alikushauri director wako Loms?
Neno la mwisho alisema nizingatie sana mazoezi kwa sababu bado mimi mchanga yani sijajua chochote, bado nizingatie sana mazoezi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na hivi unafikiri kwenye mazoezi unaweza ukafikia malengo?
Yeah, mnafikia malengo. Na uhakika ya kufikia malengo yani.
Ndio.
Yeah.
Na ni yupi kati ya wasanii ambao ukiwa nao wewe location unajipa moyo kwamba hii movie lazima tuitendee haki maana niko na fulani hapa?
Mimi Gatuso.
Gatuso.
Yeah, nakubali sana yani.
Ni labda kwa lipi, kwa ucheshi wake ama kwa userious wake?
Kuna muda anachesha, anachekesha watu yani.
Ndio.
Lakini kuna muda anatia serious. Akiwa serious utampenda.
Ndio.
Yeah.
Na wewe utakagi ile kuchekesha chekesha kwake labda?
Mimi natakaga yani vyote anavyofanya inanifurahisha.
Ndio.
Yeah.
Na katika movie zako zote ambazo ushafanya, ni sini gani ambayo mpaka leo unasema la, sini fulani sijaitendea haki?
Asina ambayo sijaitendea haki.
Ndio.
Ni ile sini ya ulevi yani.
Ndio.
Sijaitendea haki kabisa.
Wewe uogi mlevi?
Na?
Uogi mlevi?
Mimi siwagi mlevi.
Kwa nini?
Sinywi tu kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinanisumbua yani.
Ndio.
Nikinywa pombe yani si mlevi kabisa.
Na ushawahi kujaribu labda?
Kujaribu nishawahi vikanitokea vitu vibaya nikasema hamna, siwezi tena.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Neno tu moja kwa mashabiki zako wanaotuangalia kwa muda huu.
Mashabiki wangu nawatakia hiyo siku njema, na leo Bopelepele namba ya pili itakuwa out na saa 3, yani waicheki kabisa, saa 3 ipo out.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyota.
Nyota. Ni kipi ambacho unakipendaga kutoka kwa huyu hapa Kevin?
Napendaga gisi anavyoigizaga.
Ndio.
Napendaga sana.
Ndio. Ni kipi ambacho mama alikuambia wakati unakuja kujiunga na Bana Ponga Filamu?
Mamangu aliniambia vitu vingi tu.
Ndio. Ndio. Vya moyoni.
Cha kwanza aliniambia kuwa hapa nifate kazi, nisifate vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Na mimi kwa sababu ni mama yangu siwezi nikamwangusha.
Ndio.
Navizingatia hivyo vitu.
Ndio. Na ni kipi ambacho ushawahi kukifurahia labda wakati unaigiza wewe?
Vitu vingi tu.
Ndio. Na kwenye movie ya Bopelepele tulikuona mle, ulicheza kama dada, sijakosea eti?
Ndio hivyo.
Ndio. Na dada yetu mle ulicheza vizuri, lakini kuna watu walisema bado tu ana aibu aibu nyingi.
Hiyo inaweza ikawa na isiwe kwa sababu kila mtu na maoni yake.
Ndio.
Kuna ambaye anaweza kusema kuwa nilikuwa na aibu na mwingine anaweza kusema eti nilikuwa tu vizuri. Kila mtu na maoni yake.
Ndio. Hivi malengo yako ni yapi kwenye sanaa?
Kwenye sanaa na malengo makubwa sana.
Ndio.
Yaani mimi nataka nije kuwa msanii mkubwa.
Ndio. Na unafikiri kwenye usanii ndo kutakusababisha wewe uwe unarizika labda na maisha yako?
Hiyo inaweza ikatokea kwa sababu mtu hawezi kujitegemea kitu kimoja. Unatakiwa uwe huku na huku na huku na huku.
Ndio.
Ndio utafanikiwa.
Ndio. Ni kipi kingine ambacho unafikiria utafanya labda ukiachana na sanaa?
Siwezi nikaachana na sanaa kwa sababu naipenda sana. Hata nifuatilie nini, hata niwe nani na nini, lazima nitakuwa mwana sanaa.
Hivi ushawahi kufikiria kuwa mwalimu?
Kuwa mwalimu. Mimi nataka niwe, nishagawahi kufikiria kuwa mwalimu na nitakuwa mwalimu.
Kuwa dokta je?
Kwa sababu mimi nimesomea nani? Nimesomea masomo ya udokta. Inawezekana nikawa dokta.
Na ni kipi ambacho kule shuleni labda unaonaga labda kitakuwa kigumu labda ukifuatilia mambo ya udokta?
Mimi sioni ambacho ni kigumu kule. Kila kitu kiko sawa tu. Kwa sababu hakuji kitu kigumu kama ujifunzi. Lakini kama unajifunza utakuwa unaona kila kitu ni chepesi.
Una neno gani tu la kumwambia Director A kwa muda huu?
Mi neno langu la kumwambia ni kuwa atuthamini tu na tupende na asiwe na ubaguzi. Awe anampa kila mtu sini inavyotakiwa.
Ushawahi kubaguliwa sana?
Hapana.
Hivyo unaweza kupewa sini ya kuwa mama?
Ya, naweza nikapewa.
Mbona wengine wanasema tunaangalia na umri, wewe bado unakuwa kupewa sini za kuwa mtoto ama dada?
Naweza nikavaa vitenge tu na nikaonekana kuwa mimi ni mama.
Mama. Vizuri sana. Braza, mambo vipi?
Safi safi.
Inakuaje?
Ente.
Mmoja kati ya watu ambao nakubali sana hapa kwetu, ni kipi ambacho ukikubali kutoka kwangu?
Kutoka kwako?
Ndio.
Siwezi kuwa na vitu vingi vyenye sitaki kutoka kwako sababu sina muda kukuhusu wewe.
Ndio.
Kwanza ni mara yangu ya kwanza kukuona hivi.
Ndio.
Sasa sijakuwa na mengi eti comment ya kukuhusu wewe.
Ndio. Komenti za watu kwenye filamu ya Bopelepele wewe ulizichukuliaje labda?
Comment ziko sawa sababu hakuna comment mbaya.
Ndio.
Watu wamekubali historia ni nzuri.
Ndio.
Wamekubali tumeifanyia haki, kazi yenyewe iko sawa. Sasa comment zote zimeniridhisha, hata mimi mwenyewe msanii nimefarijika.
Ndio. Na ni kipi ambacho Director A alikushauri ukakatana nacho labda?
Bado hajawahi kuniambia kitu nikakataa, sababu sijakuwa naye muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Ndio mara yangu ya pili kunifundisha.
Ndio. Na baada ya kumuona unaona ni kipi ambacho labda yeye atakuja kukubadilisha kutokana na ulimuona wa kwanza na yeye anakuja wa pili?
Make blaza, isiwe unafiki. Yule blaza mara ya pili tu kukutana naye nimeona ana vitu vya msingi vya kunipa mimi kama vile msanii, sababu ameonekana ni mwalimu bora, na kufuatia historia zake nimeona ameshafanya kazi na watu wengi na mpaka sasa hivi wana jina.
Ndio. Ndio.
Sana mimi napenda nifikie kwenye hiyo itapu, sababu ni mwalimu ni yule yule.
Ndio.
Ni mimi tu kujipangia kataba za kufuatana na maagizo yake tu basi.
Ndio. Katika movie zote ambazo ushawahi kuzifanya ni ipi ambayo unaikubali sana wewe?
Mimi sijakaa sana kwenye sanaa.
Ndio.
Kwanza hivi bado na miezi miwili hivi kwenye sanaa.
Ndio.
Na movie ambayo nimeshawahi kufanya ni moja tu.
Ndio.
Na hiyo ya Bupelepele ndio maana nishawahi kufanya.
Ndio.
Nilikuwa kama anko, mjomba wake na Mundu.
Ndio.
Ndio mimi hapa.
Ndio. Vizuri sana. Na malengo yako kwenye sanaa ni yapi labda? Kwa haraka haraka labda unasema mimi nataka nifanye kitu fulani.
Kwa haraka haraka napenda kwanza nijijue mimi ni nani.
Ndio.
Sababu ukisha kujitambua wewe ni nani, nafasi yako itakuwa tu baadaye utaipata.
Ndio. Ndio.
Na siwezi kasema eti sipendi vitu vingi, napenda vitu vingi sana.
Ndio.
Sababu nilivyoona sanaa ni kama vile kazi nyingine tu.
Ndio.
Na gisi ni kazi kama nyingine, inabidi nipate vitu vingi, niendeshe kipaji changu.
Ndio.
Na vitu vingine baadaye vitakuwepo tu vizuri ambavyo navitarajia mimi kama mimi msanii.
Ndio.
Asante sana.
Vizuri sana. Na neno gani tu ambalo uko nalo la kuwashauri wasanii wenzako?
Neno la kuambia wasanii, mtu kuitwa msanii inabidi ujitengenezee CV fulani.
Ndio.
Na zoezi ni la muhimu sana, sababu ukijifanya umeshajua utakuwa bado hujajua.
Ndio.
Sababu wanakuambiaga hauwezi kuwa mkubwa zaidi ya baba yako. Baba yako ni baba yako tu. Na ukiwa na mwalimu wewe ni mwanafunzi tu kila siku. Sasa si juu leo umefanya vizuri, kesho uanze kuwadharau watu wengine. Kwanza dharau waache.
Dharau waache, matusi kwa watu wengine waache. Kila mtu amweke kwenye nafasi yake na wazidi kuongeza bidii ya kufanya zoezi, sababu zoezi ndio inafanya mtu anaongeza kipaji zaidi.
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Naitwa nani?
Niko na majina matatu.
Matatu yote.
Imana
Taja jina ambalo ulipendi.
silipendi Lukwante.
Ndio jina ambalo ulipendi katika majina yako yote.
Lukwante njo sipendagi, lakini ya mzee Mudunda Kakungwe nazipenda, ndo jina zangu za kazi.
Ndio. Mara nyingi tunakuonaga umejifanyia vitu vya kama kujimaski vitu vingi, inakuwaje labda ile?
Mi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa.
Nachezaka mi ni mkubwa, njo maana naweka mandevu, asilia yangu mi naoneshaga mi ni mkubwa.
Na ni kipi ambacho kilikufanya wewe ujue kama ni mkubwa labda kwenye sini zako?
Ya nilijaribu sine nyingi nikawa nimeshindwa.
Ndio.
Hii ya ukubwa hii njo yenyewe nilikiaweza.
Ndio. Na ni kipi ambacho labda kwenye sini zako sasa unasemaga da, mimi niko mkubwa lakini kuna kitu kinanishindaga tu kwenye ukubwa wangu, labda userious na mengine?
Hapana, kwenye ukubwa wangu kwenye ukubwa wangu sitodanganya.
Ndio.
Na nakosaga ule mkubwa sasa wa kuenea kuwa mkubwa, anipe ile maneno ya kikubwa.
Ndio. Ndio.
Ndio yenyewe nakosaga, lakini na mie baadhi ya imoya ya kikubwa na kuaga naye.
Ndio. Ndio. Na hivyo ulifundishwa na madirekta wangapi labda?
Mimi sijawahi kukutana na madirector wengi.
Ndio.
Kusema ukweli sijawahi kukutana na madirector wengi. Yeah. Nishagawahi kufanya movie sana, lakini kiupande wangu mie mwenyewe.
Ndio.
Nilikuwaga nikisimamiwa na akina Ishara na akina Mika.
Ndio.
Ya, ndo naweza nikasema ndo madirector wangu, lakini hawakuwa madirector.
Ndio.
Ya, walikuwa wasanii wengine tu.
Ndio. Na hapa kambini watu wanakufananisha na Jackson, inakuwaje hii? Labda ushawahi kuisikia?
Ya, nishawahi kuisikia hata nyumbani kwetu wanakuwaga wananifananisha naye, kwa sababu hivi gisi nimevaa hapa asubuhi nilivyotoka tu, bibi yangu mie ndo alikuwa wa kwanza kuniambia, wewe unajaribu sijui hivi unavaa kama mzee.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mzee, mimi ni mzee kweli.
Ndio. Aha. Na we huoni kama kuna kosa labda we kufananishwa na mtu?
Ya, mimi naona kuna kosa kwa sababu yule ni mwingine na huyu hapa ndo mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona kosa ni kutufananisha naye kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake utofauti.
Ndio.
Ya,
Ni kipi ambacho unapanga kufanya ili wawe wanaotofautisha wewe na Jackson?
napanga niwe kivyangu na mimi utofauti naye.
Ndio.
Ya,
Utofauti labda wa nini?
utofauti wa muonekano, nitajiandaa utofauti wa muonekano kwanza ni utofauti naye, na kimaneno ni utofauti naye.
Ndio. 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 Nyie wote mnatumia maneno ya kikubwa, sasa mnakuwaje utofauti hapo?
Ya, nitajikaza mimi nibadilike zaidi yake.
Ndio.
Ya, baki kidogo tu na mimi nipande kidogo kidogo, yani tuwe ni ule utofauti wa kulinganishwa.
Ndio. Na hivi unafikiri wewe unaweza kuwa na utofauti naye labda kwenye sanaa? Unategemea kuja kuwa kuliko yeye labda?
Ya, nategemea hivyo kwa sababu mi bado ni mwanafunzi.
Ndio. Ndio.
Na nilivyokuwa bado mi ni mwanafunzi hapa kwenye chuo cha sanaa bado nafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Nina imani tu nikikuwa vizuri kwenye chuo nitafika mbali.
Ndio. Ndio, neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakufananisha na Jackson.
Ya, nitawaambia waendelee kunifananisha.
Ndio.
Waendelee tu kunifananisha naye kwa sababu yule jamaa ana jina, mie bado sijakuwa na jina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akinifananisha hivyo wanazidi kunipatia na mie jina.
Ndio.
Lakini kuna siku itakuja kufikia hatua hawatonifananisha tena.
Ndio. Waambie tu mashabiki zetu wasisahau kusubscribe channel yetu ya Eladi TV pia na channel ya Bana Ponga Filamu.
Sawa, mimi siyasema kwanza, nitawaambia hako kakauli kanishinda kusema, lakini nitakasema.
Ndio.
Bwana mashabiki, msisahau kusubscribe kama njoo kusubscribe channel yetu ya Eladi TV pamoja na Bana Ponga TV, na msisahau kushare na kucomment.
Ndio.
Nilitangulia kusema kana nishindaka kweli.
Ndio. Una kitu gani ambacho labda ulikuwa unawaandalia leo kwenye kamera zetu?
Ya, kwa kitu cha leo ya naweza nikabandalia tu hata kadogo keba naweza bakafanya bakaona tu na bakapasuka.
Ndio. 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 Unaweza kuwafanyia kidogo.
Kiongozi bikwaye.
Fresh kwema.
Kwema nilikuwa nakia kudai buli bufranka yangu jwa permesse ile siku lendi kule bali traki pale ku polisi.
Lakini mimi si nikwambia nitakulipa wiki ijayo.
Wiki ijayo njoo siku ngapi?
Nimekwambia nitakulipa wiki ijayo. Kwa nini hutaki kunielewa mzee wangu?
Bwana, hivi uko ajisikia vizuri kunidanganya baba kama mimi nikupatie laana hapa?
Sio kwamba nakudanganya, mimi nakwambia ukweli. Shida yako wewe hutaki kuelewa.
Hapana, si baba bolefi yabonge buko bana. Mimi hivi nalewa. Nalewa.
Sijasema kwamba sijui kuelewa, nasema utakagi kuelewa.
Kuelewa ibili baba. Kuelewa njoo aje.
Okay, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Fresh kwa ndugu yangu.
Inakuaje?
Fresh sana.
Lomsi. Okay, kwa nini wewe ulipenda kujiita baba labda?
Mimi kwanza jina Lomsi ni jina ambalo lilitoka kwenye msanii mwenzangu.
Ndio.
Ndugu yangu mbona ikafujo sasa.
Kukosaki changamoto.
Unajua ni kwamba mimi waga na rafiki yangu fulani anaitwa Young GP. Ko mimi jina langu halisi ni Lukanda Matiabo. Kwenye jina Lomsi kuna majina mengi sana. Kwa nikaja kumalizia ile baba kwa sababu kwanza ubaba kwanza mimi waga nautaka sana japo sijazaa lakini nautaka ubaba sana. Ndio.
Watu wanasema unajitaga baba kwa sababu labda unaweza sana mambo ya filamu.
Kuweza naweza, lakini sijiiti baba kwa sababu naweza sana mambo ya filamu, hapana. Najitahidi kwenye mambo ya filamu lakini sijiiti baba kwa sababu ya mambo ya filamu. Ndio.
Na ni kipi ambacho labda unawashauri wasanii wenzako labda kila siku na hawapendi kukuelewa?
Wasanii wangu mara nyingi napenda kuwashauri kutokana na kitu kimoja. Wasanii wengi wanataka papara kwenye kazi hapa kambini kwetu. Papara kivipi? Sawa, unakuwa viwango vyako ni vya chini lakini unataka uwe juu.
Ndio.
Sawa, sasa hivi unafanya kazi lakini kuna hisia zinakuchanganya, unataka ukafike mpaka kwa wasanii wakubwa ufanye nao kazi, kwa inakuwa ukifika kule watakuangusha wenyewe. Wataanza kukutupia maneno ya ajabu mpaka mwenyewe utajihisi nini? Mambo kama nayo.
Ndio. Ya, na ni kipi labda unaweza kuwashauri sasa kutokana na hayo ambayo unayaelewa wewe?
Cha kuwashauri ni kwamba tujitume kama ninavyojituma Lomsi baba, ningeomba na wenyewe wajitume hivyo hivyo kama mimi ninavyojituma, kwa sababu mimi nina malengo ya mbali sana na kazi, na naamini nitafikia ninapopafikiria, nitapafikia tu.
Katika movie zako zote tushaona movie nyingi, ni ipi ambayo unaikubali sana labda?
Kuna movie waga naikubali sana mpaka sasa hivi, na hiyo movie haijaisha, ni Miomo. Ndio movie ambayo naikubali sana.
Ndio. Na mle ulicheza kama nani labda?
Mimi mle nimecheza kama star. Ndio, nimecheza kama star, lakini kwenye ile movie kuna mastar wawili. Kwa mimi ni star mojawapo. Ndio.
Na watu wanasema kwamba Lomsi ndio sababu ya sisi kuwepo hapa labda kufanya mazoezi na mengine. Ulipataje connection labda na mameneja ili kuanzisha kundi hili la Bana Ponga Filamu?
Ni kwamba kwanza ndugu yangu mimi sijaanzisha ile kundi. Sawa? Ila mimi nilipata connection na mtu anaitwa Zan B. Ni ndugu yangu. Akaniambia kuna kundi lina, kwa sababu mimi nikisikiaga sehemu kuna kundi inabidi niende kuwatembelea nipige tizi. Kwa hiyo nilipofika hapa nikaperform. Poa, nilikuja na ndugu yangu anaitwa Kipua. Niliperform wakatokea kunipenda, wakafurahiwa na mimi kulingana na kipaji changu, wakasema bwana, sisi tumekukubali, unaonaje uwe msanii wetu? Mimi nikamwambia sio mbaya. Kwa ndo hivyo ilivyokuwa mpaka mimi nifike Bana Ponga. Mpaka nilifika nikapewa majukumu ya kudirect movie mpaka sasa hivi. Ndio.
Hivi ushawahi kuwasiliana labda na mameneja?
Nishawahi.
Ndio, na ni kipi ambacho walikushauri labda?
Wao walichonishauri ni kwamba nitulie kwenye kazi, nitapata mafanikio na tutafanya kazi nzuri na utafika mbali sana.
Kwa kile ambacho wanasema kwamba tutakuwa tunapata milioni 2 kila mwezi, hawakulizungumzia labda?
Unajua hayo ni mambo ya kamati na mameneja, sio mambo ya wasanii kujua kiurahisi sana. Na msanii mpaka ifike stage unapokea milioni 2 kwa mwezi, ina maana ushafanya kazi sana na unajituma na kazi inakuwa inalipa kiasi cha kwamba mpaka manager anaridhika. Ndio nafika stage msanii unalipwa milioni 2, lakini sidhani kama sasa hivi tunaweza tukafika kwenye milioni 2 kulipwa kwa msanii sasa hivi bado, kwa sababu bado kwanza ndo tunaanza, lakini naamini tukijituma huko tutafika. Ndio.
Ndio, na una neno gani tu labda la kuambia mashabiki kwa muda huu?
Ndio. Cha kuambia ni kwamba wafuatilie sana movie ya Bopelepele. Na mimi wataipenda kwa sababu mimi nikipendaga kitu lazima na watazamaji wakipende. Ndio.
Vizuri sana. Na kipi ambacho wewe ukitaki tu kutoka kwa huyu jamaa wangu hapa?
Jamaa kama nani?
Huyu hapa.
Huyu ndugu yangu hapa bana, hakuna kitu ambacho sikitaki kwa upande wake. Japo kuna zile changamoto sisi wanadamu tunaishi nazo, ndio naweza nikasema labda sizitaki, kwa sababu mara nyingi tuseme hasira kidogo, waga ana hasira.
Tukiwa tunatembea mambo na hivyo nini, hasira sana.
Na ni kipi sasa unaweza kumshauri ili labda ajirekebishe labda?
Acha kumshauri ni kwamba achane na hasira. Hasira sio kitu kizuri. Anasema waga anampenda kwa sababu awekagi hasira kwenye kazi. Tukiwa zetu misele huko ndo anaweka hasira. Na hasira yenyewe anataka mpaka nimbembeleze mimi rafiki yake. Yeah.
Okay, sema nini? Ulikuwa na mi bro Snitch. Hapa niko na chali yangu hapa ambaye ni kidogo mdogo mdogo hivi. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Jean.
Jean.
Ndio.
Aha. Na Jean, wewe unasoma?
Ndio nasoma.
Unasoma somo la ngapi?
La tatu.
La tatu, Jean.
Ndio.
Hivi mama alikuambia nini wakati unaenda shule?
Mama ananiambia nijikaze na masomo.
Ndio. Ndio, ulipata wangapi?
Nilipata watatu.
Watatu.
Ndio.
Jean, unafanya vizuri shuleni?
Ndio nafanya vizuri shuleni.
Ndio, vizuri sana. Na hapa kwenye Bana Ponga Filamu ulikujaje labda?
Mimi nilikuja tu kama kupiga tu zoezi.
Ndio.
Nikapenda mazoezi yao.
Ndio.
Nikaanza kuja kila siku, japo sikusema kama najiunga, nikaanza kuja kila siku.
Ndio.
Ndo nikaanza kuja hivyo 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 mpaka nikazoea kukuja.
Ndio. Ndio.
Hadi hivi gisi wanakuja kuhoji na mimi nilikuwepo.
Ndio.
Gisi meno lilivyoingiliwa na kirusi nilikuwepo ile siku.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Jean, ni kipi ambacho unakipenda sana kutoka kwa director wako labda?
Mimi napenda gisi mazoezi yao gisi inavyokuwa matamu sana. Napenda sana mazoezi ya Director A.
Ndio. Ndio.
Inakuwa mazoezi mazuri sana.
Ndio. Wewe walituambiaga kwamba sini zako ni zile za utoto. Hivi unaweza kupenda kuigiza kama baba?
Hapana, siwezi nikapenda kuigiza kama baba.
Kwa nini sasa?
Mimi tu sitaki.
Ndio. Jean, wewe si mwanaume lakini
Hata kama mimi ni mwanaume lakini mimi sipendi kuigiza kama baba.
baba. Na ni kipi ambacho wewe ukipendi labda ukiwa nyumbani wakati wa mazoezi mama akikutuma labda?
Mimi naendaga alafu namwambia hivi, mama, mimi naenda mazoezini.
Ndio.
Ananiambia niende naoga, akisha nikioga ndo naenda mazoezini.
Ndio. Ndio. Na hapa mazoezini tunakuwa tunafanya fujo nyingi, tunajitupa chini. Una nguo za kufanyia mazoezi?
Mimi zote zile nitakuja nazo ni za mazoezi.
Ndio. Hivi mama afokagi kwenu?
Afokage.
Anajua unafanya mazoezi?
Ndio.
Hivi ushapataga hela ukampa mama kwamba hii ndo nimetoa kwenye sanaa?
Hapana.
Kwa nini sasa na mama anakuruhusu tu?
Kwenye sanaa hadi msaini mkataba ndo mtakuwa nafanya vizuri, mkifanya vizuri ndo mtapata hela kwenye sanaa.
Ndio. Ndio, vizuri sana. Jean, na ni kipi ambacho unakipenda sana kutoka kwa Director A?
Director A napenda tu mazoezi yake ni mazuri sana.
Ndio.
Ndio maana nikajiunga.
Ukajiunga. Ndio. Wapenzi watazamaji wa Eladi TV wanapenda kusikia Jean anasema wasisahau kusubscribe channel yetu ya Eladi TV.
Watazamaji, msisahau kusubscribe, like na kucomment.
Okay, vizuri sana. Okay, bro Snitch again, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.